Ukweli ni kwamba ayuha alikhwa, ukweli ni kwamba Waislamu wengi sana leo hawajafahamu mlango wa zaka na hawajafahamu ahkam za zaka, na hatujafahamu bado kikweli kweli fiqhi na hikma ya zaka. Kwa sababu lao mlango wa zaka leo sisi Waislamu tungeusoma kisawa sawa, tukaufahamu, tukaujua na tukauzingatia, na tukajua zile hikam, zile hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziweka ndani ya mlango wa zaka, leo sisi Waislamu tungelikuwa tuko mbali sana. Lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu wa mambo kama haya ya inahusiana na masala ya zaka, na kukosa kuelewa hikma na spirit na essence ya zaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoifaradhisha hii zaka, nini roho ya zaka? Roho yake ni nini? Ma hiya ruhu zaka? Kama vile ibada ya sala ina roho, ibada ya saum ina roho, ibada ya hajj ina roho na umra na nyinginezo zote, kila ibada ina roho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho hapa nakusudia madha? Lub ya ile ibada, albatin fi hadhihi alibada. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Wewe ukichinja mnyama mbuzi, ukimchinja yaumul Eid, unachinja mnyama, kuna nyama, kuna na damu pale zinamwagika. Hadha huwa dhahir hadhihi alibada, lakin ma hiya ruhu hadhihi alibada? Walakin yanaluhu taqwa minkum, imtithalu amri Allah azza wa jalla. Siku ambapo Waislamu watakapofahamu hikma ya zaka na roho ya zaka na zile au yale malengo ya asli aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipofaradhisha zaka, kule alikosema kaila takuna dulatan baina al-aghniya'i minkum, na hikma zingine, basi leo kwa hakika wallahi haya mambo yanayotokea katika mujtamaat al-islamia yangelikuwa hakuna. Kwa hivyo haya maneno kwa mliosikia ndugu yetu Hassan aliyoyataja si maneno ambayo yanahitajia wewe kusikia rai ya mtu mwingine. Huo ndio ukweli wa mambo yalivyo katika sheria ya Kiislamu. Asli na hikma ya zaka ni hiyo ambayo mmesikia ndugu yetu aliyoitaja. Ni kwamba yule maskini unapompa zaka, anapewa zaka kwa njia ambayo ataweza yeye kujitosheleza, na kwa njia ambayo baada ya muda mfupi yule maskini hatakuwa maskini tena. Yeye badala ya kuinua mikono yake na kuomba, yeye atakuwa anatoa zaka na wapo Waislamu wengine. Kwa hivyo ile mali inazunguka kati ya mikono ya Waislamu, haikai katika mkono ya mtu mmoja. Ila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili ile mali isibakie katika mikono ya matajiri peke yao. Hii ndio hikma ya zaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani. Sisi bado hatujaizingatia, na kwa sababu bado hatujaizingatia, bado Waislamu sisi tuko pale pale katika ile mienendo na ile mifumo ya miaka 50 iliyopitwa na wakati ya nyuma. Waislamu leo wanafungishwa foleni, au Muislamu leo ana listi yake kama alivyosema ndugu yetu, haya kila moja shilingi 500 500, shilingi 1000 1000, yeye ana shilingi 100,000 atakutoa. Zaka yake ni 100,000. 100,000, 100,000. Sasa tengeze listi ya watu 100 mpaka mwisho. Kila moja 1000 1000. 1000 1000. Asitia kwenye bahasha namna hii, haya shika. Wewe shika. Wewe shika, zaitwa nini? Zaitwa hagallah. Unajua hagallah wewe? Hagallah, hagallah shika. Ya hagallah yangu iko wapi? Imekuwa ni ada. Ibada hiyo ya zaka. Lakini watu wameigeuza ile roho yake na hikma yake imepotea. Imekuwa ni kijibahasha kidogo hivi, mtu apewa atoke pale aende akanunue kile anachoweza kukinunua cha shilingi 1000 ambayo hata siku moja haiwezi kumtosheleza. Kwa hivyo ile roho na hikma na malengo na madhumuni ya zaka imepotea kutokana na kwamba Waislamu bado hawajazingatia lengo la asli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufaradhisha ibada hii. Na siku Waislamu watakapozinduka na kufahamu na kuelewa uzito wa jambo hili, basi leo maskini katika mujtama wa Kiislamu kama wa Kenya, maskini wangalikuwa wanahesabiwa kwa vidole, wachache mno.
Na ingalifika wakati ambapo Waislamu pengine labda kuna zaka za tafutwa mtu, jamani nani apokee zaka? Mimi sina haja nazo, mimi sina haja nazo. Wewe unafikiri jambo ambalo haliwezekani? Lilifanyika katika juu ya ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa al-Khilafa ar-Rashida, viongozi wa Kiislamu waliosimama na uongozi kisawasawa na iman na uaminifu na ukweli, wakaweza kuimarisha ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bil adl, kwa uadilifu. Wakati wa Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa zaka inatangazwa barabarani, nani anataka zaka? Na hakuna mtu anastahili zaka. Kila watu wanabishiwa mlango sasa, bwana kuna zaka, wataka zaka? Sina haja zaka bwana, mimi si maskini. Yazungushwa, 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 inarudi Baitul Mal. Hakuna mtu amechukua zaka. Tushafika hapo sisi? Na wale walifikaje huko? Kwa sababu ya kuzingatia na kufuata kisawasawa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini tukiendelea hivi sisi na wale matajiri wetu wakiendelea hivi hivi kufanya vile wanavyofahamu wao ile zaka inavyotolewa, basi tufahamu na tuelewe ayuha alikhwa ya kwamba maskini watabaki pale pale, na maskini yule atabaki kila mwaka anasubiri bahasha yako ya shilingi 1000 na shilingi 2000, na ukifa atakuwa hana mtu wa kumpa zaka hiyo, sababu wewe ushaondoka ulimwenguni. Na labda hivyo ndivyo ulivyokuwa wewe ukitaka itatolewa zaka, wewe ukiondoka ulimwenguni zaka zako nazo vile vile zimemalizika. Lakini kuna umuhimu ayuha alikhwa waislamu kuzingatia mlango wa zaka na kuelewa hikma ya zaka. Leo tazama hii 100,000, lao apewe mtu aende akafanya biashara, aambiwa shika 100,000 hii ni zaka yako, aichukue aende akafanya biashara, afungue duka. Akishafungua duka baada ya mwaka mmoja miaka miwili, yule maskini uliyempa zaka leo yeye anatoa zaka. Kweli au si kweli ya ikhwan? Zaka ya shilingi 20,000 nenda kampe mama ambaye ana haja na watoto, ana dhiki, ana shida ya kimaisha, mwambie shika zaka yako hii, kesho enda kufungua biashara, auza viazi, auza mahamri, auza chapati. Anajiendeleza kimaisha. Hatobaki kila mwezi na kila wiki atafuta mtu akumsaidia shilingi 500 na shilingi 200 ili alishe watoto wake. Huu ndio ukweli wa mambo. Ambapo ukweli huu sisi Waislamu bado hatujataka kufungua masikio yetu kuelewa na kufungua akili zetu kufahamu. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shida ndio iko hapo. Tuangalie kuna tatizo gani, mbona hii Qur'ani haijapenya katika mioyo yetu na fahamu zetu tukaielewa? Na hizi ahkam kwa nini bado hatujazielewa ahkamu zaka? Zaka je, ndio hii hagala inayotolewa shilingi 1000 1000 au 500 500, au watu kufunga foleni kupawa shilingi 200 asubuhi mpaka jioni wamepigwa na jua na wamenyeshewa na mvua? Ndio hiyo zaka aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna maswali ya kujibu يوم القيامه. Tunayo maswali mazito ya kujibu يوم القيامه. Allahumma arzuqna alhidayah ya rabbal alamin.